Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Hawa tayari ni marehemu, hawa tayari washakufa.
Leo anachinjwa mnyama Moroko anaibika.
Yanga Afrika ambao wenyewe wana raha kweli kweli, wanaisubiri sana saa 6 ya leo kama saa 6 ya mwaka mpya hivi.
Leo kivumbi na jasho leo, leo leo ndo leo, leo
Kivumbi na jasho leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Mbona leo mnaichukulia kama ya mwaka mpya hivi? Kuna nini?
Yaani ngoja nikwambie, hii timu inaitwa Young Africa. Kuna mtu mwenye miaka 70 hapa, unapotuona tu hapa tu tulipo, ndio maana inaitwa Young Africa. Na ni timu ya vijana, sio tu Tanzania, ni Afrika nzima. Tunavyozungumza Afrika nzima, ina maana sisi, unaona tulivyoenda Nigeria, tumekuta wanachama na washabiki wa Yanga, tumeenda Kongo tumewakuta, na ndio maana tuna uwezo wa kumpiga mtu kokote ndani ya Afrika hii kwenye kiwanja chake. Sasa anajua yuko nyumbani, kumbe Yanga ndio iko nyumbani kuliko yeye. Kwa sababu gani? Inaitwa Young Africa. Unaona vijana wadogo wadogo, hasa nenda kwao Mangungu.
Ngoja kwanza tucheke.
Hata mwenyekiti wao na mwenyekiti wetu wewe nani kijana? Yaani Hersi unafananisha Hersi na Mangungu.
Lakini ujue umri wakati mwingine unaweza kushangaa Hersi
Haya basi fananishe. Angalia sasa hivi yule Mo, mwangalie Mo yule. Mwangalie na Gharibu. Mo mpaka ana mvi madevu kaenda si wapi Dubai kule.
Na nikwambiaje? Yaani ujue wakati mwingine unaweza ukashangaa kumbe Hersi ni mkubwa kwa Mangungu.
Basi kama inawezekana hivyo labda timu inamtia shida. Kama tofauti na hapo labda timu inamtia shida. Lakini nje hapo hii ndio Young Africans. Tumejiandaa vijana wote na ndio maana tunasema pale Jumapili hakai mtu. Kama una miaka 70 tutuache kidogo, yani tuna jambo la kitaifa ambalo tunataka tufanye amsha. Rivers akifika pale mwenyewe ajue kweli nimeenda kwa Young Africans. Yani sisi ndio Young Africans. Tumejipanga kizatiti. Vijana wote, wanachama wote wa Young Africa, mashabiki wote, twende pale tukatie ambush amsha, tumuue Rivers United, tuandike historia kuingia nusu fainali kwa timu ya kwanza kutoka Tanzania, kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania.
Hapo kabla hujaendelea. Nyie mnacheza Jumapili. Kwanza wacheza leo, inawezekana wao wakaanza kwanza kutangulia.
Akatangulia ndio wapi ndugu yangu? Acha kuatia moyo. Acha kuatia moyo.
Hatuna majirani.
Leo ni Ijumaa. Ijumaa ni siku ya 5 katika wiki. Wanaenda kucheza uwanja unaitwa Mohamed wangapi? Tano nyingine hizo.
Tusikitike.
Sawa.
Tusikitike kidogo.
Aya. Leo siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwa Waislamu wakiomba dua kwa lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu anaipitisha bila hata kuwa na tatizo lolote.
Time jamii. Allahu Akbar, Allahu
Sasa Waarabu wanapiga dua yao, wanaongea Kiarabu, wanasema Mwenyezi Mungu, tumeenda Tanzania tukachomewa viwanja, gari likarudi kinyume nyume. Mwenyezi Mungu, hii ni shiriki Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunakuomba hamna goli 8 Mwenyezi Mungu, ili hawa watu wasamehewe waende peponi.
Yaani hizo chache wameziomba.
Hiyo ndo siku ya leo Ijumaa, hiyo dua ambayo inaenda kupigwa. Kwa hiyo Simba anaenda kule ili atoke. Yaani anaenda ili atoke. Ila kungekuwa kuna meza ya majadiliano kwamba tujadiliane kama vile unavyoozesha mwanao kwamba bwana umempenda mwanaume huyu, mimi sijampenda, aondoke. Simba singeenda kule. Walai na kuapia. Kungekuwa labda tukae kwenye meza tujadiliane, bwana wewe, bwana una Onyango unaenda tena kule, maana yule steka hayupo, mmemsifia sana, Onyango ana makosa. Nimewasikia wakina nani yule Mo Simba yule nani Dr. Simba. Nimemsikia kamsifu sana Onyango. Onyango makosa sasa hivi hakuna, akajirekebisha. Kumbuka hao wamekuja hapa hawana namba 9, unajua. Umemchezesha yule dogo alikuwa anacheza namba 9, sio namba 9. Yule dogo anacheza nyuma kule. Bwana akacheze pale. Leo hiyo anamkuta yule jamaa na magoli 50 kama Fiston Kalala Mayele.
Alifunga fainali mabao mawili.
Umeona? Wanamkuta pale.
Afunga fainali mabao mawili yuko kule.
Ndio wanamkuta pale.
Kwanza kabla mjaendelea na mjadala. Wale wana goli moja wamelipata hapa, linaweza kuwasaidia.
Aliwezi kuwasaidia chochote. Kwanza hivi mtu akifa tunasema Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
limewasaidia kwenye nauli ya kufika kule.
Allahumma fillahu warhamnahu waskana fil janna.
Unaijua hii? Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Hawa tayari ni marehemu. Hawa tayari washakufa. Kaka nakwambia mimi, kule ni Moroko. Yaani hichi ninachokwambia ukisikia Simba Sports Club, Allahumma fillahu warhamnahu waskana fi janna. Yaani hao Sio hilo ndo tatizo wanalochanganya wale maduduko akilala wakisikia Moroko wajua Moroko hoteli.
Moroko hii ya Kinondoni kule.
Sio Moroko hoteli, ni Moroko ya Casablanca.
Sio Moroko, stendi ya mwendo kasi.
Moroko ya Casablanca ni tofauti na Moroko ya kituo cha mwendo kasi.
Hivi
Pale unakula chuma na chuma zao wanaanzia 5 kama Mohamed wa 5 kuendelea mbele.
Lakini mara ya mwisho walipata goli moja pale kwenye magoli matatu.
Walipata moja wakiwa wamepigwa 3.
Wanaanza kujikaza
Aggregate pale sasa mimi nakwambia wewe aggregate ilikuwa ngapi walivyocheza na Raja? Aggregate 6-1. Na wao si wana moja sasa hivi. Jiandae kule kuna 6. Aggregate lazima isome kama ilivyo. Kicheza na aggregate na kama manake Wydad ni mkubwa kuliko Raja.
Yaani kwa sababu wale ni ndugu basi wataka kufanya hivyo hivyo.
Inawezekana aggregate ikazidi kutoka kwenye 6 ikaenda mpaka kwenye 8 kama ule mtabiri wa Morocco aliyesema kwamba
Anasema yule mtabiri bwana, mara ya mwisho alitabiri timu ya taifa ya Morocco World Cup itaisha nusu finali. Morocco kaisha wapi?
Morocco kaishia wapi? Kwenye kombe la dunia.
Nusu finali. Kombe la dunia aliishia wapi? Nusu finali.
Sasa
Kaja tena. Yule jamaa kwa mwaka anatabiri mara mbili tu. Akasema nimechungulia, nimeiona kuna klabu inatoka Tanzania. Hajasema jina, kuna klabu inatoka Tanzania.
Inakwenda Morocco.
Amna 8.
8 8.
Yaani hapo amna na unaenda kulala na viatu.
Tulie wananchi.
Goli 8. Hey, hey.
Mtabiri wa
Taifa linaenda kuingia aibu jamani. Na mimi niwaombe washabiki wote wa Yanga.
Mama Samia.
Tuna wiki ndefu. Tuna leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, afu Jumanne.
Jumaa, tuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Ndio kazi.
Ukifua jezi yako kuanzia leo usiku ilinde, kwa sababu mtu akishaenda kula goli 8 aibu ya taifa.
Nde.
Jumamosi asubuhi umjui Simba nani, Yanga nani.
Anatafuta.
Kwa hiyo yoyote jezi akiikuta anaivaa anaingia pale Taifa. Jumapili tutaingia vitumbo wazi, unajua. Kwa tunza jezi yako.
Kuna watu watakuja hawana jezi pale.
Watu wanaibiana. Watu wanaibiana, yani tunza jezi yako sababu leo mtu anaenda kula goli 8 Jumamosi pale Simba umjui nani, Yanga umjui nani.
Tunza. Mwenye kama kolo kule anaipenda Yanga ataenda kule jeshini.
Kila mtu ana jezi yake ya njano. Kwa hiyo wewe ukiwa na jezi yako hiyo hiyo ndo jezi yako moja umenunua kwa bei kubwa, labda 50,000 au 35,000, ikamatie.
50,000. Ana haya inauzwa 50,000.
Yaani sasa hivi bora hata uangushe wallet, lakini sio jezi ya Yanga. Ina thamani Jumatatu, ina thamani kuanzia Jumamosi. Hii tunze kweli kweli, yule anaenda kufa yule.
Bana, zungumza na mashabiki.
FUMAU atupigie shairi moja bwana kidogo kabla atupigie shairi letu moja, sisi tunamuomba lile la madunduka kule la masikitiko.
Haya FUMAU wameomba hapa GODY Yanga.
Mioyo inatuma, nafsi zinahuzunika. Leo anachinjwa mnyama Moroko anaibika.
Timu ya ulisi ile kila mtu akachukue chake jamani.
Timu nchi inaibika nchi. Madunduka
Na
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
naibisha nchi.
bana, mashabiki wa Yanga tuna furaha leo. Tulikuwa Mwembe Yanga hapa, hali ya hewa mvua imekuja, lakini wananchi tukiamua jambo letu hatuwezi kurudi nyuma. Tumekuja hapa Mwembe Yanga, watu wamenunua tiketi za kutosha. Kwa hiyo kwa wewe ambao uko nyumbani unatuangalia kupitia Ayoma, kitu ambacho tunakuomba Jumapili sio mbali, tiketi zinagombaniwa, VIP A sold out, VIP B sasa hivi inaenda sold out. Kwa tiketi ambazo zitabaki ni za 10,000, 15, 5,000. Chukua mapema. Jumapili tunaenda kuingia katika historia mpya, historia mpya ya timu ya kwanza kuingia nusu finali. Wewe mshabiki unakuwaje usiwe katika hii historia? Mimi napenda washabiki wote tuwepo pale miaka 10 mbele hapa, wote tukiwa na familia zetu na wajukuu wetu, tuwaambie 2023 siku ya Ijumaa Kolo alikula goli 8. Siku ya Jumapili Yanga alishinda goli 3, tukaingia kwa kishindo nusu fainali. Tunashuhudia pale, na tumuombe rais wetu Mama Samia. Sisi unaotuona hapa ni rafiki wa Mama Samia, friends of Mama Samia.
Wa Mama Samia.
Tuombe mama yetu. Tunajua Jumatatu tunaweza kuangukia katika majukumu yako ya kikazi, ila Jumapili upate wala hata nusu saa uje pale Taifa,
Uwepo sehemu, awepo sehemu ya
Mnamuomba mama aje.
aje uwepo kwa sehemu ya historia, kwa sababu tangia umekuwa wewe rais, Yanga ndio inaenda kufanya vizuri.
historia.
Yanga tu
Nchi sio yeye.
Tangu nchi imeanza kuwa na marais, hakuna rais ambaye ameiona timu imeenda nusu fainali.
Ameshuhudia imeenda nusu finali. Ni Mama Samia.
Ni bahati kwake.
Miaka miwili akikaa miaka 10 huyu mama tunaenda Umeona hiyo kamisi?
Anaenda mara 10 nusu fainali na Yanga mpaka na makombe.
Kwa tumuombe mama, sisi kama marafiki zako, Jumapili njoo pale hata nusu saa tu ushuhudie watu tukitetema na wewe ukiwepo, upige makofi umalize, tukuruhusu endelee na shughuli zako, lakini tuweke ile picha kwamba jamani, mnavyohadisia wajukuu zangu kwamba Mama Samia kipindi hicho rais wa awamu ya 6 ya Tanzania, kipindi hicho sasa atakuwa rais wa awamu ya ngapi, labda wa 10 huko, lakini tuseme rais wa awamu ya 6 alikuwepo taifa, mama yetu kushuhudia hii historia kubwa ambayo wananchi tunaenda kuifanya. Kwa hiyo tunakuomba sana mama yetu kupitia Ayoma TV, tunakuomba mama, Jumapili kaka yetu George Msigwa alikuwepo pale kuweka katika zile milioni 10, tuliongea naye akatufikishia ujumbe na tumfikishie tena mama, mlete mama pale
Msigwa yeye alikuwa naye.
Subiri hapa, subiri, subiri hapa.
taifa.
Labda hii video Msigwa anaenda kuiona, Mheshimiwa Msigwa atampelekea Mama Samia. Tunakuomba Mama Samia, hiyo siku kuhudhuria uwanjani kuja ingia, uingie kwenye historia.
Mama we.
Naam, naam, naam.
Mama we.
Naam, naam.
Sisi twakuomba mama we, mama njoo, mama njoo. Zidi kupiga mwingi Mama Samia Hasani, wanaopinga si wengi, hao hawakosekani.
Alhabib. Mashallah.
Unafanya mambo mengi wajitia hawaoni. Karibu mama, karibu, je na uingie kwenye historia.
Naam, takbir, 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 takbir.
Kimeisha kaka. Asante kaka.
Wale Rivers ili wateseke inabidi jeshi liingie na mfumo gani? Maana kule mwalimu kama alijilinda akaona kumbe weupe hao akaja.
Mimi nikwambia kitu kimoja, sisi wanayanga tunamwamini Nabi Profesa. Profesa atakavyoamua yeye kuamka atufanyie balaa, sisi ndio hivyo hivyo tuko sambamba naye. Sisi hatumpangii, na ndio maana bwana Sajei leo amekwambia ukimuona Aziz Ki kaanzia benchi usiogope, ujue mtego huo. Kwa hiyo sisi tunajua yeyote atakayempanga Profesa Nabi, huo ni mtego ambao unatugea sisi ushindi. Kwa hiyo labda niseme tu Zai yuko alipo na Ayoma yake, si ndio? Ayoma TV tunajua Morocco mpo na bibie Zai. Tunamuomba bibi Zai wakirudi kwa mafungu wahakikishe wanagawana majukumu hata ya smartphone kuwa rekodi. Fungu la kwanza litakuwa limepitia wapi? Fungu la pili litakuwa limepitia wapi? Maana ndugu zetu wana mtindo wa kupotea na kurudi mafungu kama masalo ya nyanya. Na vile mekundu yanarudi kama masalo ya nyanya. Unajua masalo ukishaenda Ilala, masalo manyanya mabovu mabovu madunduka yanarudiki kwa mafungu. Sasa Zai awe makini sana kwenye kurekodi hayo mambo. Yaani fungu la kwanza likipotelea baharini, likipotelea Uturuki, watu waambie ndugu zetu tuende tukawafuate tuwarudishe nchini. Na sisi ndio wawakilishi bora wa mashindano ya kimataifa nchini Tanzania.
Shukrani sana.
Poa.